Ni kitu halisi ndoto. Maisha ya mtu ni halisi.
Hata Nebukadneza alipokosa majibu ya ndoto yake,
Ndoto yake.
Ndoto yake.
Nebukadneza.
Tumekuja nyumbani mwako siku njema ya leo, tukiwa na sadaka pamoja na zaka mikononi mwetu. Tumesimama katika madhabahu. Wao walioinua mikono yao wana zaka katika mikono yao, lakini kuna dhabihu katika madhabahu yako tumetoa. Baraka zako Mungu zifunike kila mmoja na kila ibada ya leo, kila aliyetoa asikie kubarikiwa rohoni mwake, na Roho Mtakatifu atamia ubariki Bwana kwa utukufu wako mkuu, katika jina la Yesu, amen.
Waganga waliovunjika moyo,
Waliovunjika moyo,
kuwatia moyo waliokata tamaa.
Wewe ndiye uliyetukusanya kumleta kila mmoja siku njema ya leo kwa ajili ya upendo wako. Na Mtakatifu uje katikati yetu, tuone miujiza yako Baba na upendo wako, rehema na nguvu za jina lako Kristo mwema, utuhudumie tena siku ya leo, asubuhi na mchana wa leo tukuone. Baba mwema, tunakushukuru mno na tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana kwa makofi ya nguvu. Sema dalili za mtu aliyelogwa. Rudia tena kwa bidii. Uliandikwa kama muhtasari, hayakuandikwa yote ambayo Mungu anayo. Unaona, ndio maana kuna mengine ni kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu alisema hayo kwamba hata nikali ninayo mengi ya kuambia, akasema lakini hamuwezi kuyatunza yote. Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa anawaongoza na kuwafundisha yote, hata yale ambayo hayajaandikwa. Kwa hiyo hii Biblia ni kama muhtasari. Kwa sababu hiyo sasa hawakuandika wachawi wote. Kuna baadhi tu ya wachawi wachache walioandikwa katika Biblia kuwakilisha wenzao ili kudhibitisha kuna uchawi, lakini pia tutaona dalili za mtu aliyelogwa, na nitakueleza vizuri sana, na tutakuwa tunaomba na utafunguliwa. Sasa tutasoma Agano la Kale na Jipya angalau kudhibitisha kwamba wachawi wapo. Tunaposoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 22, kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, na usikilize vizuri sana. Sikiliza vizuri.
Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu,
Kisha wana wa Israeli walisafiri
ng'ambo ya pili ya Yordani,
katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Jeriko.
karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamemwendea Waamori.
Na Balaki mwana wa Sipori Aliyashuhudia na kuyaona mambo yote ambayo Mungu aliwatendea Israeli.
Moabu akawaogopa hawa watu sana,
Alipoona udhihirisho wa nguvu za Mungu, kwa mfano yalifanyika mambo mengi, wanakosa chakula, halafu Mungu anashusha kutoka mbinguni. Walikosa njia kwenye bahari ya Shamu, halafu Mungu akaipasua bahari ya Shamu wakatembea. Akashuhudia na mambo mengine mengi sana. Moabu akaogopa sana.
kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Mara ya kwanza inasema aliogopa, mara ya pili akafadhaika sana, kwa sababu kwanza aliona ni wengi.
Moabu akawaambia wazee wa Midian,
Moabu akakusanya wazee wote wa Midian,
sasa jeshi hili ni la watu litalamba vitu vyote
akawaambia hivi wale wazee wa mji ule kwamba hili jeshi hili litalamba mji wote hili, maana ni kubwa hili, litalamba kila kitu katika mji wetu.
vinavyotuzunguka,
Hivi linavyotuzunguka
kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba.
kama vile ng'ombe anavyolamba majani ya mashamba mpaka yanaisha. Yani anatolea mfano huo. Unaona, maana walikuwa wafugaji wale. Unaona, walipokuwa wanapeleka machungani, unaona unafika wakati mpaka nyasi zinaisha, ng'ombe analamba zote. Sasa anatolea mfano, anasema hivi, hili jeshi ni kubwa, litamaliza kila kitu, kama vile ng'ombe anavyolamba majani ya shambani.
Na Balaki mwana wa Sipori
Na Balaki mwana wa Sipori
alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile, maana yake wakati huo.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu
Basi alituma wajumbe kwa Balaamu wa Beori hata Pethori
mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto,
ulio karibu na kando ya mto,
mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema,
ndiyo kwenda kumuita akisema,
tazama kuna watu waliotoka Misri,
tazama kuna watu waliotoka Misri,
tazama wanaufunika uso wa nchi,
tazama wamefunika uso wa nchi,
tena wanakaa kunikabili mimi.
tena wanakaa kunikabili mimi.
Basi njoo wewe, nakusihi unilaanie watu hao.
Basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hao. Hebu sema, njoo wewe, ninakusii unilaanie watu hao. Sasa huyu ni Sipori, huyu anafuatwa Balaamu ambaye alikuwa mchawi katika nchi ile, alikuwa mchawi. Wakati nitakufundisha aina za uchawi, ndiyo tutaeleza zaidi uchawi wake, lakini kwa kifupi ni kwamba yeye alikuwa na uchawi wa kulaani mtu. Zipo na laana za kichawi, na mtu aliyelaaniwa kichawi yukoje? Tutajifunza. Lakini hapo tunakuta mchawi huyo, unaona yule mfalme anasema aende aitwe, na walipopeleka taarifa wanasema kuna kundi kubwa la watu wanatoka Misri, wamepita katikati ya nchi yetu, ni jeshi kubwa, na watu hao wana utisho, watamaliza kila kitu. Njoo wewe uje unilaanie watu hao. Kwa hiyo huyu ni mchawi na kazi yake ilikuwa ni kuloga. Kama una adui yako sasa, walikuwa wanaenda hapo, unaona, wanapeleka kitu, wanaenda kumpa pesa. Ndio maana hata huyu Sipori alimwahidi vitu vingi sana, na alikuwa mfalme, akasema nitakupa kila kitu, njoo unilaanie hawa watu. Sasa kuna wengine anaenda kutafuta huo uchawi ili ulaaniwe, unaona, ili uharibikiwe mambo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunathibitisha kwenye Biblia kwamba kuna wachawi. Matendo ya Mtume sura ya 8, tunapoanza na mstari wa 9 hadi ule mstari wa 13.
Na mtu mmoja jina lake Simoni,
jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
Aliwashangaza watu wa taifa la Wasamaria
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
Watu walimsikiliza kuanzia mdogo hadi wakubwa, wakasema
wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
mtu huyu ana uwezo wa Mungu uliye mkuu.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza kwa maajabu ambayo alikuwa akifanya.
kwa uchawi wake.
Hapo tunamkuta mchawi mmoja katika mji wa Samaria. Alikuwa akishangaza watu kwa sababu ya uchawi wake. Kuna mchawi hapo. Unaona, watu walikuwa wanamsikiliza wakubwa hadi wadogo, alikuwa anaogopa sana. Mahala fulani mama mmoja mewaka alikuwa mfanyabiashara. Unaona, kila siku jioni alikuwa analetewa sato wale wakubwa wakubwa wekundu wale. Sasa kuna kambibi kamoja jirani, unaona, akana hata wakukasaidia, kumbe ni kachawi. Sasa na kenyewe kanajisevia kulingana na uchawi wake. Ndio maana hata Biblia inasema huyu mtu alikuwa akiwashangaza watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo kuna watu wanakula kwa uchawi wao. Yeye anafuata tu hapo, wewe unachemsha mboga alafu mnakaribia kuivisha hapo, alafu na kenyewe kanafuata. Huwa kuna watu wengine wanaitwa wachawi, wanafuata mboga. Sasa na kenyewe kalikuwa kanafuata mboga pale, lakini kanajibadilisha kama paka, kanajipitisha pitisha kapole sana kapaka, alafu kanalia nyau nyau nyau, kanapita kwenye miguu. Sasa siku moja mwisho akachukia kwamba hivi huyu paka kwa nini huwa na, kumbe kanapokuja kanajipitisha hapo ndio kanamaliza akichemsha ile mboga, maana huku kamesha amaliza kule, basi kanakuja tu kuchukua kipande kanaenda kula. Oye anakula sato na kenyewe kamekula sato. Sasa siku moja akarudisha, niangalie kile kisu kwa makali yake, akakapiga kidogo kwenye mkono hapa, akakakata kale kanyau, alafu kakainua mkono hivi, kakabakiza miguu mitatu, kanatembea, alafu kakaanza kulia. Kule kulia tu mpaka aliogopa, akahamisha mboga akaenda. Anamtazama sana. Mwishowe akaogopa, akasema hii ni nyau ya kawaida au nyau mtu? Mume wake anamwambia, yani tule haraka haraka tulale, hatari. Hatari nini? Nimepiga kapaka, yani kamelia mno mpaka karibu saa nzima. Naona sio ka kawaida yako kapaka. Basi wakala wakalala. Kesho yake wakati sasa mume wake ameshatoka kwenda sokoni, akakutana na kambibi kamevimba mkono wote kuanzia huku mpaka kwenye bega.
Na yeye
Akakasalimia, bibi shikamo. Akasema marahaba mwichuko wangu. Unaona? Sasa kakamwambia samahani, nina kaneno kadogo, nilikukosea nini? Sasa akauliza, ni lini? Mbona hatujagombana tangu niishi hapa, tuko vizuri. Kwani wewe unioni nilivyovimba hivi? Akasema kweli nimekuona, hata mimi nilitaka kukuuliza kwamba kulikoni. Uniulize na huku wewe ndiye uliniumiza. Nilikuumiza wewe kila siku unaletewa mboga, una mume wako mfanya biashara, mimi naishi peke yangu, sina wa kunisaidia. Hata ako kamboga kadogo tu kalikuuma ukanikata kisu chako. Alipoambiwa hivyo, niangalie, akaanza kutetemeka, maana hakuna Yesu hapo. Akaanza kutubu. Kwa Yesu hajatubu hata siku moja. Ukimwambia mkorofi, mbishi, kwa kachawi akaanza kutubu, bibi nisamee tu, nisamee, niko tayari ukiniambia lolote lile. Anaanza kujihukumu mwenyewe. Akamwambia sasa usirudie tena. Sawa, nimekuelewa. Ndio maana nakwambia ukiona mtu anatengeneza mboga, haikuwepo hivyo zamani chumbani, sebuleni.
Kuna watu yaliwakuta ya wapi, mengine ya wachawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa naeleza kwenye Biblia wachawi wamo, wameandikwa na wana kazi zao za kichawi ambazo wanashughulika nazo. Kabla ya Yesu duniani, wachawi walikuwa wanaogopwa sana. Unaona, walikuwa na heshima zao. Hata pale Samaria Biblia inasema wadogo kwa wakubwa walikuwa wanaheshimika sana. Watu wengi sana walifuatilia mambo ya ndoto. Kitu kimoja, ibada ilipoisha, nikiwa pale nje, kuna mtoto mmoja akanifuata. Unaona, wa miaka kama 7 8 hivi. Alafu kananiambia hivi, mchungaji, yani jinsi ulivyokuwa unafundisha wanauliza maswali, hata mimi huwa naota ndoto. Kako la 4. Huu unaota ndoto? Unaota nini? Kila siku ninapolala huwa naota niko pale kwenye shule yetu, halafu ninao wenzangu kama 4 hivi, halafu tunatembea, wakati mwingine tumekaa, na huwa anatokea mchawi. Unaona, ulijuaje ni mchawi? Maana huwa linakuja giza, halafu anakuja mama mmoja wa aina yake na mavazi yake hayaeleweki. Huwa unafanyaje? Wengine wenzangu huwa wanakimbia na wafukuza. Wewe mimi huwa naanza kukemea lile lichawi. Sasa nilipokafuatilia ni kati ya watoto wanaohudhuria mafundisho ya watoto, halafu na kule kwenye maombi kisawasawa. Ujue kuna uchawi unaosimama hapo. Pengine kuna kifungo cha kichawi kimefunga ili mambo yote yasiende, na wanafunga halafu huko wanatamka kitu. Leo kuna msako, leo kuna msako wa kukatakata kamba, kukatakata wachawi, kuchinja. Leo ni machinjo. Moto kwenye kichwa, nywele zilizounganishwa, wakafunga kamba zao, ukaachiwa mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kufa kufa, mawazo ya kushindwa shindwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unakuja moto kichwani. Leo halibaki gereza. Yesu Kristo litimie lile neno leo linalosema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Hilo neno litimie leo, litimie katika ibada ya leo. Hilo mama huyu, kifungo cha mama huyu, kifungo cha mama huyu, mateso huwa hayaishi, siki huwa haiishi. Hicho ni kifungo, hilo ni gereza, huo ni uchawi, huo ni uchawi, huo ni uchawi. Tayari sasa huo uchawi waliokoroga tayari wanakamatwa, tayari wanakamatwa. Kuna kipigo kinaanza, wanaanza kutandikwa, wanaanza kupigwa, wanaanza kupigwa, kamba zinakatika, minyororo inakatwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zinakatwa, minyororo inakatwa ya wachawi, ya wachawi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mliomloga kwenye nywele zake, kwenye mawazo na akili, kwenye mawazo na akili, piga. Ndio mlifunga mawazo na akili, mkafungia kwa watu vichaa, mkafungia kwa watu vichaa, kwenye makaburi watu waliokufa. Piga, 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 piga. Haya, waliofunga elimu yake, waliofunga masomo yake, piga na kuwaua. Huo upanga unakuja, huo upanga unakuja, huo upanga unakuja. Fyeka, fyeka, piga, piga, piga na kuwakatakata. Upanga uwafikie kwa jina la Yesu. Piga na kuangamiza, piga huo uchawi, piga na kuwaharibu, piga na kuwaharibu, piga na kuangamiza kwa jina la Yesu. Piga, angamiza uchawi, piga na kuharibu kabisa, piga na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Piga huo uchawi, piga na kuangamiza kwa jina la Yesu. Piga katike katike, piga huo uchawi, piga vunjika, piga vunjika, piga vunja, piga na kukatakata, piga teketeza, piga angamiza, piga haribu uchawi, piga, tunachoma moto.
Piga, angamiza kwa mtoto. Piga, teketeza. Piga huo uchawi. Mkampeleka wapi? Huyo mtoto wake mmempeleka wapi? Kwenye chumba. Malaika wanakuja, malaika wanakuja kwenye hicho chumba, wanaingia malaika. Piga malaika, chinja hao wachawi, piga na kuwakatakata, piga na
Uhimidiwe Baba yetu na Mungu wetu, uliyetupa neema kuhudhuria ibada hii ya leo. Umetufundisha, umetubariki, umetukomboa na kutuponya. Kila mmoja aende na amani yako Bwana. Jioni ukutane nasi tena katika ibada nyingine kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.